Moja. Sawa. Hapa nakwambia. Kataa. Au sio? Wewe umenipiga mwanangu.
Udogo, niambie udogo wangu.
Na la kusema basi kuna vijora vipya vimekuja kwa Amina.
Yaani mimi ndio maana nikajua tu niende pale asubuhi asubuhi nipate umbea. Wewe tena na mambo ya mtaani hapa kusogea jua. Hey. Oh.
Shogangu nakwambia vile vijora ni vizuri. Ile shughuli ya Aisha ile kama unavyojua. Ukachukue sare.
Wewe ndio maana nakuaminiaga. Ndio maana imekuja shoga yangu. Ehe, na huku kichwani tunafanyaje?
Ah, kwa kichwani.
Maana kama ndio unavyoniona shoga yangu.
Nimekuwa fundi tena mimi. Mimi mikono yangu mimi ni ya kumpikia mume wangu ugali na kula basi. Nikizidisha sana labda kufua nguo. Haya, huko kichwani mimi nywele nazishikaje?
Ah ah. Tunasuka shoga yangu tunapendeza ile shughuli shoga yangu. Wewe unataka uende tatu kichwa kweli? Kama unaenda msibani tena. Ah.
Mimi si unanijua. Mume wangu mwenyewe hataki nivue ushungi. Nifanyaje? Wewe nenda saruni.
Huyo mmeo yaani hata siku moja shoga yangu kuaduka siku moja tu shoga yangu. Ah. Sasa nisikilize. Hiyo shughuli si nyingi nimekukutia hapa. Kilichonileta hapa shoga yangu. Ile message ulionitumia. Kwanza nilikuwa nachota maji. Naangalia message nikasema udu wangu vipi? Ndio maana nikaacha kufanya shughuli zangu zote nimekuja. Nieleweshe vizuri maana sikuielewa.
Wewe acha tu shoga yangu. Yaani mume wangu simuelewi, simuelewi mpaka simuelewi tena. Natamani hata abaki ndani tu, nimfungie mlango abaki ndani.
Ah. Umuelewi vipi sasa? Mbona shemeji katulia?
Katulia kwa lipi? Angekuwa ametulia mimi ningekutumia message.
Ah. Sasa nisikie shoga yangu. Mimi nina wapi? Ndio kwa mganga. Mganga tena. Sasa mbona umestuka? Twende kwa mtaalamu utengeneze. Abaki humo ndani, aoshe vyombo, afue, afanye kila kitu. Wewe ukae shoga yangu tuna kisimu basi ucheze. Mbona shangaa?
Yeshua, my savior, my maker, my keeper, for you are everything. Lord, you are Yeshua, my savior, my maker, my keeper, for you are everything. Lord, you are Yeshua, my savior, my maker, my keeper, for you are everything. Lord, you are Yeshua, my savior, my maker, my keeper, for you are
Twende chuma ile pale.
Siendi.
Boda boda ile pale, twende dadangu.
Siendi basi.
Boda boda ile pale. Sikiliza blaza, huyu abiria yangu sawa.
Siendi.
Huyu abiria yangu blaza na wewe.
Siendi.
Mimi ndo nimewahi hapa. Mbona unakuwa hivyo mwanangu? Chuma ile pale dadangu, twenzetu.
Siendi. Siendi. Kuna mtu namsubiria.
Uendi vipi? Sasa abiria yangu hapa mimi nimemuwahi.
Yako vipi? Mimi na wewe nani wa kwanza kufika hapa?
Mimi ndo wa kwanza kufika mimi hapa.
Acha michongo yao tuanze.
Ah, blaza tulia basi na wewe. Watu wenzetu dadangu, twenzetu.
Oya, oya mwanangu, oya sister sikiliza.
Siendi.
Sasa uendi vipi? Wewe umeshuka na gari hapa uendi vipi sasa? Sasa sawa.
Mimi siendi.
Oya kausha mwanangu.
Wewe uendi vipi wakati umeshuka hapa? Ina maana unataka usafiri.
Oya sister sikiliza. Tuanze tu. Vipi vipi?
Kwa sikia blaza. Shida nini?
Kaka.
Abiria kaja hapa.
Oya.
Nafahamu mwana.
Mambo vipi hapa?
Kwa tiketi mwa mnaleta muda mwingine nishawaambieni.
Sasa blaza vipi mwanangu?
Tufahamiane hapa, abiria mtu anakuja.
Abiria akashuka hapa unakuja unamchukua wakati muda wote sisi tumemgombania hapa.
Sasa ndio mnamtongazoga mnamvuta namna hiyo. Alafu wewe siku zote waga nakwambia ujue. Utakuja nikuzingue mwana.
Ah, blaza unasingua, mimi nakwambia.
Unapoanza kumtafuta unamfahamu sasa.
Abiria muda wote tuko hapa, wewe unatoka huko unakuja unamchukua.
Lakini sio ndio mvute namna hiyo, kagoma begi ungemwachia. Kwani shida ni kwako unang'ang'ania?
Unazingua mwanangu, wewe unazingua bwana.
Ninachozingua mimi nini?
Wewe unafeli.
Alafu nishakwambia wewe, ujue ujiangalie.
Sema hapo.
Usinitishe bwana. Usikutishe maana utanifanya nini?
Sasa unalifanya nini?
Kwa mwanangu mimi nasikia. Sawa. Nitakuja nikutumie kitu kimoja. Sawa. Waga nakwambia. Sikatai.
Au sio? Wewe umenipiga mwanangu.
Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die hungry, let us live.
Ganga tena shoga yangu.
Nataka kubwana tena kila mtu asikie. Tena kwa mtaalamu shoga yangu unaenda kumfunga yule hatoki yaani ataosha hadi vyombo nje, atadeki ndani, atapika. Yaani wewe kazi yako kuchezea simu tu shoga yangu, utanenepa zaidi hapo.
Unajua rafiki yangu mimi sikuelewi. Ona maanisha kwamba tukienda kule kwa mganga Chochote nitakachomwambia atafanya.
Kweli? Yaani yule wa kwako kabisa.
Lakini shoga yangu mimi mume wangu sitaki oshe vyombo, maana hiyo kazi naiweza. Sitaki adeki, hiyo kazi naiweza. Nachokitaka mimi abaki na mimi, atulie na mimi mke wake, aachane na hao vimadamada vya nje kule.
Mimi ndio unapozunguka wewe, umezunguka mbuyu, nilikuwa sijaelewa point yako iko wapi. Kumbe unataka yani wewe kama wewe. Umeona hapa? Yaani ngoja kukuulizia kusukusuka. Nishapanga simu huko. Yaani mshoga wangu mimi nina simu moja tu hapa. Na natumia kiswahili, sitaki tu simu ya touch. Yaani nikifanya mimi hello, kashajibu tayari. Yaani wewe usijali. Yaani wewe uwezo ukimuelewesha wewe ndivyo atakavyofanya. Bwana mimi nataka hivi na hivi na hivi, ndivyo atakavyokufanyia. Yaani yule mganga hanaga babamba. Na ndio maana nikasema hapa niende kwa udugu wangu nikamshauri. Maana ningekwambia kwenye simu usingenielewa. Ndio maana nimekuja hapa nikwambie vizuri shoga yangu. Yaani yule hana shida. Yaani wewe unapotaka wewe, uwe peke yako, si ndio hivyo? Kama mama mzazi, basi utakuwa peke yako. Wewe utafikiria kuhusu kwenda. Mimi bana nakupendeaga wewe. Basi nisikilize. Mimi naondoka zangu. Naenda kufanya shughuli zangu, tuje tujadiliane kuhusu bondeni kuhusu gangu, nataka tugwaduke. Unajua tena sisi mambo ya yale. Maana wambea mbea wale. Kwa hiyo nataka tugwaduke shogangu, tukienda watutizame mpaka basi.
Nakujua cha umbea mwenzangu. Haya, siku njema.
Bye basi mimi niende.
Hey.
Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven go away, we only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb? No.
Kweli kabisa, hata mimi yani hapa sielewi. Yani shoga yangu, simama kwanza, kwa maana hapa kila ninavyovumilia yani ni umbea, yani naumbea hapa. Ngoja kwanza hata nikalishe kitako.
Kwa makubwa mwenyewe nikae kitako. Kwa maana
Kalisha nawe kitako chako hapo. Kwa maana hivi shoga yangu, yani na ubuyu. Yani umenifika hapa. Hivi shoga yangu, udugu wangu, hivi unamuelewa kweli mke wa Shedrack? Kwa maana yani ana wivu baraa, sijai kuona mwanamke yoyote mwenye wivu kama yeye.
Wewe ambacho pale hujakielewa ni nini au ni kipi? Mbona mimi namuona iko sawa tu, shida nini?
Kwa sababu wewe ni shoga yake ndio maana unamtetea. Yaani naoleta habari zake hapa unajifanya unajua sana kumtetea.
Unajua unanichekesha. Wewe tatizo hujajua raha ya ndoa ni nini. Lazima wewe na wivu, kwa sababu wivu ni silaha. Wanaume wenyewe siku hizi wako wapi? Ukichelewa kidogo tu kashabebwa. Au unamtaka niambie?
Hata kama shoga yangu, ila mwenzetu yule kazidi. Yaani Shedrack asisimame na mtu yoyote. Yaani hata kama kusalimiana yule pale anajisikia vibaya. Hey! Hata kama mapenzi shoga yangu, yule amezidi. Mapenzi gani hayo? Mapenzi ya kitoto au?
Kwa hiyo hicho ndio ulichonikalisha hapa chini. Kazi kufuatilia maisha ya watu. Fuatilia ya kwako ndugu. Kwanza umeshaniboa.
Ah, shoga yangu mimi nimekuletea umbea, unaniona mimi nini? Yaani nakuboa. Si eti. Sasa sawa, basi tuondoke kisimani. Tukachete maji tunachelewa.
Ndiyo, punguza umbea.
Shanikera.
Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven go away, we only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb?
Oh, right.
No.
Naona
Let's just die hungry, let us
Oh wife, naona unafanya fanya usafi mama. Hivi mwanaume unanichukuliaje? Umeshindwa kufanya uchafu wako kule nje, umeamua uniletee humu ndani, si ndio? Hiki kikaragosi ni kimetoka wapi na kwa nini umekileta hapa ndani?
Mke wangu, hebu jaribu kuwa na maneno ya stara basi. Yaani ndo kwanza hata mgeni hujampokea. Mimi nikategemea utanipokea mzigo niliobeba, lakini cha kushangaza unanipokea na maneno ambayo sikutegemea kabisa.
Nikupokee begi? Yaani nikupokee begi mdao umekuja na mwanamke ambaye simjui, simfahamu, simtambui? Eh? Hivi mume wangu unanichukuliaje mimi?
Unajua nakuheshimu sana. Hivi unakuwa mwanamke wa design gani? Haujifunzi hata kwa wenzio? Mbona unakuwa na wivu ambao unapitiliza, unavuka mipaka? Unajua ninakuheshimu sana. Ni mpaka nimekuleta hapa nyumbani.
Ni kwa sababu nakupenda. Na sijakuvuta tu, sijakuleta kwa ndoa ya mkeka. Tumefanya ndoa mbele ya mashehe. Lakini leo vitu ambavyo unakuja kuvifanya, ina maana mimi situmii akili mpaka nimlete huyu mtu nyumbani kwangu? Sikuheshimu na kudharau. Nisikilize, umenikosea sana, unanivunjia heshima. Sio mara ya kwanza leo, waga na kuangalia tu. Nikwambie kitu, naomba uniheshimu kama mume. Heshima yangu ya mume naomba ikae pale pale. Ukinivunjia heshima nitakuvunjia heshima pia. Ukinidharau nitakudharau, lakini sijawahi kukushushia heshima hata siku moja. Nisikilize nikwambie, natoa maamuzi kama mwanaume. Utake usitake, huyu mgeni tayari ndo kashafika.
Kaka, kwa huyu ndio wifi ambaye ulikuwa unaniambia nyumbani kwamba umeoa? Ndio wifi huyu?
Na ukiendelea nitakuonyesha upande wangu wa pili.
He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die.
Shogangu, udugu wangu wa faida.
Naambia udugu wangu.
Yaani nakwambia, si nilikwambia kwamba nitafikiria? Babu, hamna cha kufikiria tena. Mimi nataka tuende.
Ushakubali shoga yangu.
Yaani nataka tuende hata sasa hivi. Yamenikuta, yameshanikuta huko.
Kwa hiyo unakuja nikupitie?
Babu, tukutane pale njiani pale pale njia panda pale.
Basi poa shoga yangu, mimi natoka, fanya haraka basi.
Usijali shoga yangu, sasa hivi mimi nakuja maana hapa wewe acha tu shoga yangu. Kaleta mwanamke ndani.
Na mwanamke tena shoga yangu, fanya haraka, fanya haraka na yaani fanya haraka, mimi navaa viatu.
Haya shoga yangu.
Haya.
Gucci on Gucci on.
Achi kwenkwe kwenkwe. Achi kwenkwe kwenkwe.
Vuitton, but even with nothing on, it I made you look.
Kwenkwe. Chipampa. Chipampa. Nakusikiliza ndugu yangu.
Sisi tumekuja tuna shida.
Vipi? Je, ni ile tatizo la kipindi kile au lingine?
Asante mganga. Mimi leo sina shida yoyote. Ila shida iliyonileta hapa ni ya rafiki yangu. Na imani yeye mwenyewe ataeleza hali halisi iliyokuwepo.
Karibu tukunyema.
Asante sana mganga. Mimi kweli na matatizo. Na matatizo haya yako ndani ya ndoa yangu. Mume wangu amebadilika sana. Yaani kiufupi amekuwa mtembea peku. Naomba unisaidie mganga. Sasa mimi natamani niwe peke yangu.
Oh. Hapa ndo umefika. Tena umefika aswa. Nikwambie tu jambo moja, hilo swala limeisha. Wewe unampenda sana mume wako, afu mume wako akupendi. Ondoa shaka. Wakulu, waja wenu wamekuja mbele zenu, kuna jambo wanataka wasaidie. Naombeni wakulu, naombeni sana wakulu. Wanao wakulu wamekuja, wanao wakulu wamekuja, wanao wakulu wamekuja. Huyu mume wako sio hilo swala limeisha, ndio mwenyewe
Ndio huyu.
Ngani Msambogo. Ondoa shaka kabisa, ili swala limeisha. Ngoja mizimu iniletee hivyo vitu.
Dawa hii bwana, ukimpa tu mume wako, ikiwezekana baada ya kula mpe maji afu changanyia. Akishakunywa tu anakuwa na wivu wewe muda wowote pale, hata ukiondoka atakupigia simu, ili mradi uwe naye karibu. Chukua, usiogope. Umeona dawa hii, hii ina masharti yake, na ukiyavunja basi huyu mume wako umemkosa tena, umemkosa piu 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 piu.
Impilo mnandi waseduze kuwe sithandwa sami izangikhuze yabona sihlangene impilo mnandi waseduze kuwe sithandwa sami izangikhuze sengalile siyathandana obazamile uzahlukanisa bahluleka abaphansi bavumile ukuba sivalelene thina sobabili mazibuye